Hiyo ndo
Mimi naambianga watu na hii kitu ni insist more than once or twice kwa podcast, hata more than three times.
sema.
Ikifika time ya election, make sane decisions. Tusifanye blunder yenye tulifanya last time, tulikuwa na wadanganya, walitudanganya kama wamama. Mi personally bana nilikuwa
One of the victims.
Supporter.
Eh? Kubali tu, kubali.
Yaani unasema tu ulisupport.
Eh?
bwana, hii hata naogopanga kusema man. Hiyo ni discussion yenye siwezi have na anyone.
Sasa mimi nashanganga wewe unasikianga aje ulimsupport alafu sahi umsupport.
Ah, ni so unfortunate. Mbaya sana. Huyu jamaa nilimpea support, apart from kumpea support, mimi nilichunga kura yake kuanzia usiku mpaka asubuhi.
Eh.
Time walivote nilienda asubuhi nikatoka almost 2 kwa polling station.
Mm. Hatukuchunga kura.
Nachunga kura ya nabii. Nabii ametugeuka bana, mchungaji anakula kondoo tena namna gani?
Eh, nabii wa uongo.
Katenya.
Mm.
Politics
Politics, mimi naweza sema you have to make sane decisions. Sane decisions in a way that lazima ujue, lazima ni assess huyu msee unaenda kumpea kura in terms of performance contracting na hiyo term.
so far mimi kwa hawa candidates nimeona wote hakuna performer by now. Mtu tu mwenye naweza consider pengine ni
That's why tunafaa tukuwe serious na hiyo framework ya performance contracting yenye.
au boys wangu, kuna mtu ameona mwenye anaweza kuwa ako serious. Juu nimeona kuna Maraga, kuna Matiang'i, kuna Omtata, kuna Ruto mwenye tuwezi pigia. Pole.
Performer, mi on my view mi naona maybe Maraga ndiye anajaribu, lakini
Exactly.
Yeah, Maraga ako Maraga
Mm. I think Maraga na Omtata tu ndo wako sawa. Mm.
Maraga na Omtata by the way ndio future.
Mm.
Juu watu kama hao hata Maraga akiwa kwa judiciary kuna time alifanya tu what was right.
Mm. Sasa usikii sasa yeah.
Ali overturn elections.
yeah.
Alafu naye
Unye akajam lakini akachia.
Omtata naye amekuwa akipigananga tu kutoka tu kitambo, sasa usikii. Amekuwa tu akifilingi tu mapetition tu kutoka.
Si hapo time kuna time walikuwa wanasema ati yeye ni paid activist. Kwa analipwa kufanya hizo vitu.
Ah, lakini sasa unajua watu wanamkana tu asubuhi wanasema kitu ingine tu. Sasa kama ati abduction walikuwa wanasema watu wanajificha kwa nini? Kwa ma BNB.
Ama Ruto ndiye amewatuma.
Mm.
But mi naona hiyo time yenye anasema ati alikuwa ni paid activist. Usikii sasa hiyo time akonga maybe in politics hakuwa sasa hizi ni senator ama ni nini?
Sasa hii ni senator wa Busia ya very
Yeah, senator, senator.
Sasa hiyo time unajua hizo mambo na legal fees na nini, unajua lazima kuwe na watu wanakusupport. So huwezi tumianga do yako every time.
Mm.
Yeah. Alafu unajua sasa yeye ni muoga. Mimi naonanga ni muoga.
Ah, lakini hata kama ni wewe kwa hiyo unaona hii country tu venye tu ukifanya kitu ya upuzi tu wanakufanya.
Most of the time huwezi jua. Mtu kama Omtata sasa hii yeye ako beyond being abducted na pengine kusumbuliwa na mtu kama na Ruto ama bado ako chini.
Mm, mimi sidhani bado ako chini tu.
Bado
Bado kiasi.
I think tu anaweza mfrustrate tu vibaya tu. Mm.
Ai, ama mnaona natembea naweza.
Mm.
tembea kwa sana.
Mimi kenye naona ninatembea ame mistake priorities.
Mm. Ah, wapi?
Juu una hatukatai anafaitia country, lakini pia hapa tunazoea si watu wanamhitaji.
In what sense?
Ama wewe unaona aje mtu wangu?
Sasa si watu wanahitaji basi sasa inafaa uanzie kama unataka unajua saizi ameshakuwa governor.
Aha.
The next possible six ni
Mm-hmm. Ni higher than governor tu sasa.
higher than the governor sasa.
Mm.
Unajua lakini
National politics.
Mm.
saizi bado ako down kidogo. Si ati influence yake saizi haiko fit, unaona?
Mm-hmm.
Influence yake iko down.
Mm.
So mi naona angechill, awaka hapa hivi, akishawaka hapa fiti, ground ikue imkubali.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua ukipata endorsement from your own backyard inakuwa easy kwenda huko juu. Sasa akiwaka hapa na joinishe maybe part of Western, I take to like 7 years kwa kupiga job na ku upgrade political game yake, though ako fiti.
Mm-hmm. Mm.
But unaona like hiki Trans Nzoia sisi ndio tunaona maybe hayuko hivyo sana. But usiku huku nje watu wanamheshimu tu.
Mm-hmm. Sana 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 sana.
Wanamtii.
Sasa unajua wase kama sisi hapa sisi ndio tunajua nini ina happen, unaona? Kama kuna issue ya development ama county inaendelea vizuri, watu wa huko nje watatusikiza sisi ikifika time ya ku make decisions.
Exactly. Mm.
Hiyo ndio kitu mimi huona, si ndio?
Mm-hmm. Yeah, I think sisi ndio tuko na hiyo first hand experience ya yeye ya kufanya kazi kwa ground.
Yake. So mimi naonanga ni kama angetaka kunini, angetaka kwenda nje vizuri, ange make sure tuko satisfied na yeye.
Mm. Mm. Lakini sasa politics ya hii country mimi hunichekesha juu Msee anaweza kuwa mmoja ni msafi, but itadepend na team yenye amejoin. Unajua tunaendanga na mateams mostly sisi kama Kenyans, like mtu mmoja haezi toa hiyo numbers yote tu moja yote. Lazima join forces na watu wengine. Sasa itadepend na yeye pia na join forces gani sasa. Anipata
Lakini mbona sisi wa Kenya tusikuingi tu tunafanya like, mbona mtu lazima join forces na the other one ya ikifika huko mbele?
ni numbers. Numbers.
Namba ni important, si ndio? Lakini hatuwezi tu angalia integrity na honesty ya msee alafu tumshushie kura.
Like shida ya Kenyans tuko na hiyo kitu ya tuko na tribal politics now, hiyo I think hiyo ndio kitu inaturudisha nyuma. Considering sisi tunasema sisi ni watu wa Western now, like sisi ni watu wa Western. Tuko na mtu wetu hapo wa Western hapo, like tuko na mtu wetu mmoja.
Saa si tuko in between.
So tuseme sasa for example, tuseme for example sasa ninatembea.
Sisi Waluya
So yeye akijoin timu ingine, sisi wote tuko supposed ku ama kwa hiyo timu ingine.
kufuata huko.
Unanipata?
Lakini nataka kuuliza huyu jamaa kitu ama mwenye atanisaidia kujibu.
Mm.
Mbona tu wasee kama sisi tusikuenge tu tuna mtu tu kama mimi nitokea out of nowhere, even in a minority group of tribes nini, alafu ni come na muone policies zangu ziko fiti, ama kama nimetokea nyuma na track record yangu iko clean. Mbona tu Kenyans wasimpe kura, lazima nikuwe na alliances? Unaona?
I think politics yetu kama country tumei center towards, tume cultivate culture fulani yenye lazima tuone huyu, tunaishi kwa capital country yenye yani pesa lazima iwe.
True, true, true. Mm.
Kuna hiyo scarcity mentality yenye mtu akiingia hapo lazima, yani kuna interest. Unaona, nikipea msee hiyo 100, hii pesa yangu lazima nitairudisha in one way or the other, tendering kama nini, in one way or the
Mhm.
Hiyo ndio shida, hiyo ndio.
other nitairudisha. Hiyo sasa ndio tumecultivate hiyo culture for a very long time. Sasa lazima tu go back, lazima tu overhaul the
Mm.
Bro, your opinion on that?
system.
Mimi personally, mi naweza mpea as long as mtu ako fit, anaweza lead, amenionyesha, mi naweza mpea kura. Wewe una consider alliances kuangalia pengine kwa group zenye, kwa tribe yenye unatoka ama nini, lazima mtu allies, unaweza associate politics, success ya politics na alliances sana sana, ama ni manifesto ya mtu na track record yake?
Mhm.
The problem with politics ya Kenya, like iko na unaona kuna ile tu discrimination, like kwanza youth inakuwa discriminated vibaya sana.
Mhm.
Wewe unaweza kuwa uko na kila kitu ya ku lead, but
Aha.
But huwezi penya.
si society tu wanakukataa juu you are still young, sijui you don't have a wife, sijui nini, vitu kama hizo unaona.
Mm, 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 mm. I think mentality yetu tu bado iko down tu.
Ama si pia kama vijana ama nini na watu tunatoka minority groups wa to upgrade skills zetu na nini na nini, kujiuza in terms of politics.
Mm.
Juu mimi naona msee kama Salasya alitoka out of nowhere. Huyo jamaa ni self made MP na nimeona jana amekuwa sijui na rally gani huko Bungoma.
Exactly. Sasa mi naona ikifika ni politics ya huku chini, devolved government, I think ni easier ku make it sasa, like kutoka chini ufike somewhere.
Aha.
But when you're talking about national politics, I think tu kuna tu wenyewe tu wenye wako hapo, like tu lazima tu kuwe na alliances and those shit, kuwe na teams juu kuna mtu anakuja na namba yake kwa meza.
Ikifika bika. Lakini this time afadhali tuangalie alliances zenye at least ziko mahali. Ukiangalia mtu kama Maraga, Maraga ni mtu ame hold justice nini.
Mm-hmm.
Salasya kitu inamsumbua tu ni bangi, na nashuku pengine hata anaweza chizi tukimpea.
But mi nafeel huyo jamaa ako tu sawa tu ski sasa, like tu
Anaweza chizi
But pia anapendwa sasa kwa nini yake.
anaweza lead tu. Mm. Usikiza anafanya tu kazi tu sasa vizuri tu.
shida yake zinaweza shika tukimpea hii kitu kubwa, tukimpea president zinaweza shika sababu huyu jamaa achizi. Unaona?
Ako sawa, ako sawa.
Mi naona ako fiti though.
Na as long as anaweza differentiate between work na
Unasema aje? Na pleasure, si ndio?
Mm-hmm.
Lakini ni a very hard working man.
Yeah.
Anajaribu juu actually nimeona siku hizi politics imeanza kuchange kidogo, wanaanza consider the youth. Hadi hapa kwetu tunaona saa hizi kuna deputy speaker, tunajua Obed,
Mm-hmm.
Obed.
Mheshimiwa Obed.
Mm.
Like sasa ndio deputy speaker, and then kuna Edu, huyu ni majority leader, bado hao ni mayouth.
Mm.
Watu young.
Mm-hmm.
At least kuna young young, si ndio?
At least, but kitambo ungeipata mtu ati ameelektiwa na ni young.
Mm-hmm. Mm. So nadhani tumeanza kubreak hiyo kitu ya watu wazee sasa.
Talking of bangi inaharibu watu kichwa. Si nimekuwa nauliza bangi iko na weed, iko na addiction.
Mm.